Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatiana hapa ndani ya Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo ni mchakato mzima kunako klabu ya Yanga ambapo wanatafuta kocha ambaye atakuja kuchukua mikoba iliweza kuachwa na Cedric Kaze, ambapo Yanga kwa msimu 2020 2021 wameshaweza kuwafuta kazi makocha wawili, ambapo walianza na Mserbia Zlatko Krmpotić na wameweza kumfuta tena Mrundi Cedric Kaze ambaye aliweza kuchukua mikoba iliweza kuachwa na Zlatko Krmpotić, na kocha ambaye anapigiwa upatu kuweza kutua katika klabu hiyo ni kocha ambaye aliwahi kuweza kuiongoza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hapa namzungumzia Patrick Aussems. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba kocha mwingine aliyetajwa kuchukua mikoba hiyo ni Mbelgiji Patrick Aussems ambaye aliipa mafanikio Simba ya kuweza kufika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu wa 2018 2019 kabla ya kutimuliwa Novemba 2019. Pia aliweza kutoa taji la Ligi Kuu Bara pamoja na kombe la FA. Hapa anazungumzia yale mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Patrick Aussems ambaye hivi karibuni alipata dili la kuweza kuinoa klabu ya FC Leopards ya pale nchini Kenya, imeonekana maisha ya Kenya yamemshinda na kutaka kuweza kurudi hapa Bongo, nazungumzia nchi ya Tanzania. Cedric Kaze na benchi lake la ufundi juzi Jumapili usiku iliweza kuvunjwa kutokana na mwenendo mbovu wa timu hiyo, kwa mujibu wa uongozi kunako klabu hiyo ya Da Young Africans, hiyo ikiwa ni saa chache tangu Yanga itoke sare ya bao 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale maeneo ya jiji la Arusha, na Yanga walitoka kuweza kupoteza mchezo dhidi ya Coastal Union, ambapo tuliweza kushuhudia klabu ya Yanga ikipoteza hapa uwanja wa Mkwakwani, ambapo waliweza kupokea kichapo cha mabao 2-1 na wakaweza kukutana na klabu ya Polisi Tanzania kutokea pale maeneo ya Kilimanjaro, na tuliweza kushuhudia Yanga wakitangulia kupata bao kupitia kwa Feston la Blue Razaki, lakini kunako dakika ya 89 ya mchezo nyota ambaye anakipiga ndani ya Polisi Tanzania, hapo anamzungumzia Pius Buswita, aliweza kusawazisha bao hilo na ubao wa matangazo ukasoma 1-1. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini, makocha hao ndio walioweza kupendekezwa na kamati ya utendaji ya Yanga iliyofanya kikao kizito mara baada ya mchezo dhidi ya Polisi Tanzania kumalizika, ambao waliopendekezwa ni pamoja na Patrick Aussems, huyo ambaye alikuwaga kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yuko Juma Mwambusi, ambapo kwa sasa hivi ndo ameweza kukabidhiwa mikoba ya Cedric Kaze kuweza kuinoa Yanga kwa muda, huku mchakato kuendelea kumtafuta kocha mkuu ukiendelea. Yuko Mecky Maxime, ambapo kwa upande wake aliweza kufutwa kazi kunako klabu ya Kagera Sugar inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania Bara. Mtoa taarifa huyo alisema kwamba Juma Mwambusi na Mecky Maxime watakabidhiwa timu hiyo kuweza kufundisha kwa ajili ya kumaliza michezo ya ligi mzunguko wa pili, na nafasi hiyo tumeweza kushuhudia ikimdondokea Juma Mwambusi, ambapo aliweza kuondoka katika klabu hiyo kutokana na matatizo ya kiafya, lakini kwa sasa hivi hali yake imeshakuwa njema na tumemwona ameweza tena kurejea ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Na niweze kukumbusha tu kwamba Juma Mwambusi alivyoweza kuondoka, nafasi yake ilichukuliwa na Nizar Khalfani, lakini mambo yalienda kombo kwake kutokana na benchi zima la Yanga kuweza kufutwa kazi kwa ile siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Aliongeza kuwa mara baada ya msimu kumalizika, aliyekuwa kocha mkuu wa taifa ya mkuu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije, raia wa Burundi, ndiye atakayekuja kuungana na kina Mwambusi kwa ajili ya kuanza maandalizi ya msimu ujao, msimu wa 2020 2022. Nikinukuu taarifa hii inasema kwamba mara tu baada ya kutangaza kulivunja benchi la ufundi haraka uongozi, tulikutana kwa ajili ya kujadiliana mipango mipya ya timu na kikubwa katika kupendekeza jina la kocha wetu mpya mkuu atakayekuja kuwa kocha wa timu pamoja na msaidizi wake. Kati ya majina tuliyoyapendekeza ni Juma Mwambusi atakayekuwa kocha mkuu msaidizi na Mecky Maxime ambao watamaliza msimu huu katika michezo iliyosalia. Baada ya msimu tutamtangaza kocha wetu mpya. Tayari tunayo majina ya makocha hayo na anayepewa nafasi kubwa hadi hivi sasa ni Ndayiragije, alisema mtoa taarifa huyo. Pia aliweza kuongeza kwamba kuna taarifa za kocha Patrick Aussems kuwa njiani kuja kuifundisha Yanga. Alipotafutwa makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela kuzungumzia hilo, aliweza kufunguka na kusema kwamba hilo swala lipo kwa uongozi. Hivi karibuni kocha mkuu mpya atakayekuwa na msaidizi wake watatangazwa, hivyo tupeane muda kidogo katika hatua kazi. Baada ya kuvunjiwa mkataba wake, alisema kwamba nimefurahia kufanya kazi na wananchi kwa muda wa miezi 5 niliyoitumikia kwa pamoja. Katika kipindi hicho chote tumepata furaha na tukapata wakati mgumu, lakini niseme kuwa ni mambo ya mpira. Subira ilikuwa ngumu kwa mashabiki wengi wa Yanga. Ninaondoka Yanga nikiwa kifua mbele kwa kuwapa kombe la Mapinduzi. Naamini walipata furaha kubwa, hivyo niwatakie kila la heri katika mbio za ubingwa wa ligi msimu huu. Kumbuka kocha huyo wa klabu ya The Young Africans Cedric Kaze aliweza kuisaidia Yanga kutoa taji la Mapinduzi Cup, ambapo Yanga waliweza kucheza fainali dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na tukaona Yanga wameweza kuchukua taji hilo la ligi kuu ya Tanzania Bara. Pia kocha huyo Cedric Kaze ameweza kuiacha Yanga ikiwa nafasi ya kwanza na jumla ya pointi 50. Na kunako mashindano ya Azam Sports Federation Cup aliweza kuisaidia Yanga kuweza kusogea mpaka nafasi ya 16 bora mara baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ken Gold kutokea pale maeneo ya Mbeya, goli ambalo lilifungwa na ingizo jipya kabisa kunako klabu ya Young Africans Feston Abdul Razaki. Cedric Kaze kwa kipindi cha miezi 5 akiwa Yanga aliweza kuiongoza timu hiyo kucheza mechi 18 za ligi kuu akishinda michezo 10, ameweza kuambulia sare michezo 7 na kuweza kupoteza mchezo mmoja, mchezo ambao ulikuwa ni dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya, mchezo ambao tuliweza kushuhudia mabao 2-1, huku akishinda michezo mitatu kati ya minne ya kombe la Mapinduzi na kuwa mabingwa wa taji hilo la Mapinduzi Cup. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa ulitaka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu.